Akisema kufollow anasema Afande Piano ndo anazidi kunipandisha brand cause sina haja ya kuongelea. Akisema kufollow anasema Afande Piano ndo anazidi kunipandisha brand cause sina haja ya kuongelea.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Mambo vipi watazamaji wa Baba Lao TV, mko poa? Na sisi pande hizi tuko poa, tunamshukuru Mungu. Kama mnavyotuona tuko zetu location, tupo studio hapa, tumekuja kumtembelea Sabrina, tumemfuata na ka. Sabrina, uko poa?
Niko poa.
Hebu sema neno moja kwa mashabiki zako wa Baba Lao TV na ambao wanakutazama sasa hivi.
Mi niko mbele ya kamera ili kuwapasha habari muhimu. Niko hapa kama wanavyoniona, sijawahi kuangusha.
Ndio. Basi.
Basi.
Kwa hiyo ndio neno moja hiyo. Okay, poa. Tumekukuta hapa studio, umekuja kufanya nini?
Mi nimekuja kuandaa ngoma fulani sijui.
Ndio. Kuna ngoma ambayo unaenda?
Ngoma ambayo naiandaa ila sio kwangu peke yangu.
Ndio. Umekuja na mtu?
Nimekuja na mtu mshirika wangu.
Hautaki kumtambulisha mashabiki zako wamuone?
Wanamjua mshirika wangu kwenye lebo moja anaitwa Funny Boy, ndio nipo naye studio.
Okay. Okay, poa. Ukiangalia Sabrina, kuna kaneno fulani nimekasikia kwamba wewe ni Muislamu, na ukiangalia Waislamu mara nyingi unapenda kujistiri. Sasa naona kama mwendani au ushatoka kwenye dini ya Kiislamu
Hamna, sijatoka, yani kujistiri. Naweza nikajistiri tu, ila kuna muda huwa niko hivi, kuna muda najistiri, ila sio mzoefu sana kujistiri.
au unavaa mavazi kama haya kufuatana na hii kazi ambayo umejichagulia kuwa msanii? Maana sidhani kama msanii anaweza kaingia location ameweka kiremba au vile vya Waislamu hadi sketi huko. Sidhani kama hiyo ipo, na kama ipo labda inaweza kuwa kwa mkataba, si ndio?
Sio kwa mkataba, hiyo ni kujiamulia mimi mwenyewe. Sasa nitake nivae nini?
Si ndio nasema nimeuliza kama swali. Muislamu hawezi akatokelezea hivi. Waislamu wanapenda kuficha hata hizo kucha ambazo zimeonekana hapa kwenye TV.
Ndio kawaida yao, ila mimi niko tofauti nao kweli.
Yaani ni maisha yako ambayo umejichagulia.
Nimejichagulia hivi, ila uwaga najistiri, sio sana.
Kwa hiyo unaweza ukaamua labda kutafuta mwanaume Muislamu au ukaachana naye kabisa, maana ukiangalia kabisa mila na desturi ya Kiislamu ni kujistiri. Wewe unaweza kumtafuta.
Sina haja kumtafuta mwanaume yoyote. Mwanaume ndo ananitafuta mimi. Cause mimi sioni cha ajabu.
Hamna bwana Sabrina. Sasa kama nakwambia ndio watongoze au ndio, yani kuna kipindi unaweza kuwa akasema mimi kweli nahitaji mwanaume ambaye Mungu atanipa, hao wa Kiislamu hao wa Kikristo. Sio kwamba nimekwambia wewe kwa sababu amepita pale eti uende kaka, wewe ni Muislamu nataka kuwa na wewe. Hapana, ni kweli wanakutafuta, ila sijamaanisha hivyo.
Kumbe hivyo. Amna, mimi sipendelee sana kwanza Uislamu. Yoyote yule tu naolewa naye.
Lakini tofauti na Muislamu.
Mimi nishasema yoyote, awe Muislamu, awe nani, sijui mpagani, sijui aingiagi wapi, yani mimi sijali. Nikimpenda basi.
Okay, sawa. Ukiachana na mambo ya kidini, ukiachana na hayo mambo, vipi kuhusiana na familia yako? Je, familia yako inapendezwa sana wewe kufanya hizi kazi na kuvaa hivi?
Yaani mimi cha kwanza naishigi na mama yangu. Yaani mama yangu ndio kila kitu. Yaani mama yangu akiniambia usifanye hiki, hapo siwezi nikafanya. Cause ukiniona hivi nimevaa hivi na nimetoka kwetu, jua mama yangu ameniruhusu.
Kwa hiyo unafanya kitu ambacho mzazi anakuambia. Ya, hiyo ni baraka kwa upande mwingine.
Asante.
Okay, sawa Sabrina, ukiachana na mambo ya familia, hebu tuende kwenye pointi nyingine. Vipi kuhusiana na wewe na Bobo mpaka sasa hivi mmefikia wapi?
Malengo ni makubwa sana, ila sio lazima kila mtu ayajue.
Haya, mtu anayempenda ni lazima mtangaze bwana, watu wamuone eti. Yaani kumzungumzia mpenzi wako kwa watu ni kitu kia simple sana. Mimi mvi mtu aje aniambie eti wewe unatoka na mtu fulani afu nimkane, nitakuwa sijampenda. Ijapokuwa mna malengo, si ndio? Wale watazamaji ambao wanafuatilia mnaskendo zako, mziki wako ambao wanapenda yani unajua hapa duniani kuna ambao wanakuchukia na ambao wanakupenda. Kuna wale wanakupenda. Mara nyingi wanataka kuona kitu kizuri kutoka kwako. Wewe na Bobo mmefikia wapi? Ndoa lini?
Ndoa bado.
Bado sana.
Kwa wale ambao wanasubiri ndoa, ndoa bado.
Ila bado
Ila ikiwepo si mtajua tu, kwani tunajifichaga sisi. Mnajua kila kitu chetu chote kiko public. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunaweza tukawaficha.
Ndio.
Ikiwa hivyo tunawaambia.
Okay, Okay, sawa. Na tukiachana huko kwenye yani kuna habari ambazo zimetambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe na Afande Mapiano, kama zile picha ambazo zimetrend kwamba ulishika picha na hiyo picha, na ukiachana kwanza na kushika tu picha, maana tumetoka kufanya kipindi na Afande Mapiano, anadai kwamba hiyo siku alienjoy sana. Sasa yeye huyo mpenzi wako hilo swala hakulijua, na hata kama alilijua alilichukuliaje kuhusiana hapo?
Kuhusiana na Afande Piano, yani kwanza unajua kuna mada ambazo mtu anaweza kaziongelea na kila mtu anajua.
Ni kweli.
Ila mada zingine sio za kuziongelea, cause hizo mada tuachane nazo tu.
Okay, sawa, tunaweza tukaachana nazo, lakini ukiangalia unajua kile kitu ambacho wanasemaga hivi lisemwalo lipo na kama alipo lipo njiani linakuja, na pilipili ambao ukula haiwezi kukuwasha. Kwa hiyo kama unataka wale watazamaji ambao wanapenda kufuatilia vipindi vyetu, kuwatoa hofu, ni lazima utuambie, kwa sababu ni habari ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii na kitu kikishaweka public, yani kila mmoja anaona. Kwa hiyo kifupi, natakiwa ufanyeje? Utuambie mama, zile picha zina maana gani mpaka zikapostiwa vile, na mpaka yeye mwenyewe Afande Mapiano anakuambia hiyo siku alienjoy, alifaidi sana, mpaka aseme hivyo. Ana ubavu gani na kati wewe ni chombo cha mtu mwingine?
Mimi nishakwambia hizo mada tuachane nazo. Na kama yeye aliongea hivyo, mimi sina haja kumjibu.
Ni kweli.
Mwache aongee atakavyo. Ila mimi kubishana na watu sitaki.
Ndio.
Ameshasema amesema, cause siwezi nikambishia.
Okay, sawa.
Ila mna ukweli wowote. Picha ni ya kawaida tu. Unaweza ukaniambia tushike picha na tunashika. Kuhusiana na picha mwachane navyo, vitu tu vya
Ya kupita yani ni vya kawaida. Sasa picha yenyewe, yani muonekano wa picha, yani mpo kama kwenye maabara, lakini wa Sabrina na wewe, yani kushika picha labda kuna kastyle fulani unaweza ukashika picha na mtu akaona hii picha ipo serious, na ukishika picha hii picha huyu mtu huyu amenuna, ukashika picha nyingine huyu mtu huyu yupo kwenye connection fulani. Na ndio maana kila mtu anaongea maneno yake, na ndio maana nimekwambia hivi kuhusiana na hiyo picha. Sijui unanielewa?
Amjamuuliza hiyo picha ni ya mwaka gani?
Amesema haijapita hata wiki au miezi miwili.
Amewadanganya. Basi hiyo amewadanganya kabisa.
Yaani ni kama anatafuta mabrand.
Cause ana kitu ambacho anatafuta.
Ni kweli.
Kwa sababu hiyo picha ina muda sana. Labda nilikuwa hata sijaanza kujuana naye vizuri.
Kuwa na yeye.
Pale tulikuwa zetu kwenye sherehe tu basi. Ndio maana nimewambia tuachane nayo. Tukianza kuyaongelea hayo tutaleta mengine zaidi.
Amna, unajua wewe ni mwanamke, na ukiwa mwanamke Sabrina, mimi hapa ni mwenzako mwanamke, sijui unanielewa. Na ukiona mwenzako mwanamke anaongelewa vibaya, mimi siwezi nikapenda wewe akuongelee vibaya. Yaani si unaona mwanaume akitaka kukuaibisha anaweza, akitaka kukufanyia kitu ambacho akiendani na wewe anaweza. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa kumkanya. Si tumetoka kumfanyia interview, sasa na wewe tumekufuata. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa kila alichokiongea. Maana hapa najua tu hizi taarifa ataenda kuziangalia kwenye nini, kwenye simu yake au kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe unataka yani unatakiwa uongee kitu cha kumwambia kama hizo picha sijui amesema nini na nini, sijawahi kufanya chochote. Yani unatakiwa sasa na wewe uoneshe userious wako au ujasiri wako, ila kwa kuongea tu kidogo ili yeye alichokiongea kionekane kama hakina ukweli ndani yake.
Mimi nishasema kina ukweli. Na kama yeye aliamua kufanya hivyo, basi alifikiri eti mkija kuniambia hivi sijui kaongea nini, mimi hata sitishiki. Kwanza kusemwa ni kawaida ya msanii. Kwanza naona kama wanazidi tu kuniongezea brandi. Mtu akinisema sema zaidi ndio furaha yangu. Sioni cha ajabu. Picha ni kawaida tu. Labda tungekuwa tunafanya vitu vya ajabu, pale ni picha tu, cause sioni vya ajabu. Na kamwambieni aache ujinga, hizo picha sio za mwaka huu.
Yaani ni kama ni kweli.
Aache ujinga.
Yaani kama kumepita miaka miwili hivi.
Kamuulize, labda yeye anajikosha kosha hapo na kujilamba eti sijui nini. Aache ujinga.
Okay, sawa. Tuachane na Afande Mapiano, mnajuana kwa mlishikana hizo picha. Sasa hata kama unasema kwamba hizo picha haziashirii chochote kile. Haya, tukiachana na hapo, vipi kuhusiana na Follow? Maana Follow amepost hiyo picha yenu na ameandika kwamba dogo wangu, yani ni kama mdogo wangu, hiyo siku hatimaye umeenjoy sana. Haya, Follow na wewe au Afande Mapiano wana uhusiano gani na Follow?
Sijui.
Na kwa nini Follow aongee kitu kama hicho?
Anajua yeye.
Kwa hiyo wewe na Follow hamna mazoea yoyote labda?
Hatuna.
Kabisa.
Kabisa.
Hamjawahi hata kushare muziki wala hamjawahi kuwa na undugu au urafiki au mazoea tu? Unajua watu mkishakutana location wasanii mnakuwa na mazoea kidogo.
Hatuna hata mazoea yote mimi naye.
Kwa hiyo unaweza ukaongea nini kuhusiana na Follow?
Shobo zake tu.
Ana shobo sana.
Atajua mwenyewe huko, mimi sitaki kuongelea hayo mambo.
Sio kwamba hutaki kuongelea Sabrina, acha kunibao mwenzako. Sio kwamba hutaki kuongelea mambo hayo, unatakiwa uwakanye. Yaani kitu ukiongelewa kama sio cha kweli, yaani ukificha au ukipeleka shortcut, yaani inahusiana hicho kitu ni cha uongo.
Watajua wenyewe. Mimi kusemwa kawaida. Wameona wakiweka picha sijui nini nitatishika sana au nini, sijui wanachotafuta kwanza nini. Sijui wanachokitafuta. Maana naona kama tu ni kubishana bishana ovyo tu mtaani.
Sasa kwa nini sasa picha ije ipostiwe sasa hivi na ni picha ya zamani?
Na ndio maana nakwambia sijui wanachotafuta. Sijui wanataka nini. Ndio maana mimi mwenyewe nimeshangaa nikaona mbona kama watu wanataka kuniharibia, ila sio ni cha ajabu.
Kwaona wewe picha uliiona?
Kwa sababu mimi ni msanii nishaiona. Kwani naiona nasikia, nasema haya mimi sina shida. Wala labda walifikiri wakipost hizo picha watanitetemesha sana. Hako mimi mwenzenu niko gado. Yaani nipo fresh wala sitishiki. Kawaida yangu mama. Kusemwa ni kawaida ya msanii. Na wanavyozidi kunisema, akisema huku follow anasema Afande Piano, ndo wanazidi kunipandisha brand cause sina haja ya kuongelea.
Ha, Sabrina usipaniki bwana na wewe. Sasa vipi kuhusu Frank Sio? Wanasema kwamba ulikuwa naye ndani na kuna ka video fulani mlirekodiwa.
Mbona tena hayo? Sitaki kuongelea hayo mambo, mimi nishaacha.
Kwa nini?
Nishaacha, tuachane na hiyo mada kabisa. Yaani hiyo ndio sitaki kusikia kabisa.
Sasa hata kama hutaki kusikia, lakini rafiki yangu kweli hutaki kusikia, lakini unatakiwa hicho kitu si cha ukweli. Lakini jamani, unaweza kuwa ulikuwa unaenda kufanya naye collab, kushika picha, kurekodi challenge. Nyinyi wasanii mna mambo mengi, unaona? Mashabiki zenu wanataka wajue ukweli kuliko ukweli ni mtu ndio anautoa moyoni, sio ule wa kuambiwa ambia. Yani uwafungishe mdomo wale wanaenda wanaropoka ropoka mambo haya hayawahusu.
Mimi sina haja kuongelea mada yoyote kabisa. Yaani hizo mada nishasema sizitaki, sizitaki.
Okay, sawa, mbona wanasema kwamba hii video ni ya siku hizi mbili tatu, maana nyumba yake bado ni ngeni na amejenga siku hizi.
Ndo shida ya watu ambao walikuwa wamezima wakaja kufufuka, ndo shida yao. Achana nazo hizo mada.
Kwa nini?
Mimi nishakwambia achana nazo hizo mada. Yaani mimi sitaki kuzisikia. Sitaki kuzisikia. Kama ni hizo mada mimi sina jibu kabisa.
Kwa nini unajibu ya kunijibu na kati nishatoka mbali mwenzako? Nimekufuata hadi hapa. Nimekuheshimu, kwa nini na usiniheshimishe kidogo tu ili ukawafunge mdomo hawa ambao mtu anaongea haya mada sijui nini na nini, tuachane nayo. Hapana, unatakiwa uambie watazamaji wa Baba Lao TV kitu kama hicho na kwa nini kinaongeleka. Unajua ukweli unatoka kwenye mtu mwenyewe, kwa hiyo unatakiwa useme tu basi neno hii moja ili wafunge nini midomo yao, waache kusema usi ndio muhusika.
Aache kusema, mimi sitaki tu. Mimi nishawaambia sitaki kuongelea mada kuhusiana sijui nani huyo sijui nani. Sitaki, mimi nishakataa, sitaki.
Kwa hiyo hiyo mambo hayana ukweli ndani yake.
Mimi sitaki kabisa, ni hayana ukweli na sitaki kuyaongelea kwa sababu naona kama ni ujinga.
Sasa mbona siku hizi mwana na Bobo ampostiani tena na ilikuwa ni kawaida yenu?
Hey, yani sina Bobo kupostiana ni kawaida yetu. Sema ni aje? Hamwezi mkajua ni vingi. Ila mimi na Bobo sio kwamba tumeachana. Labda ndio mseme eti kwa sababu hizi siku hatupostiani nini, hamna. Alikuwa yuko busy na mimi niko busy kama mnavyoona. Niko busy na kazi na yuko busy na kazi. Yale mambo ya kukutana sijui tushike picha yalikuwa hayapo. Ila siku hizi mtaona tu. Kwani ni kawaida yetu.
Na leo waoneshe ili wajue kwamba bado
Ni kawaida yetu au mnataka nimuite?
mwite.
Haina haja. Amna, sema
Unamwogopa bwana, muite.
yeye haya mambo tu hayatakagi.
Basi mpige simu kidogo ili tujue tu kama mpo pamoja. Mwambie hello baby. Vipi, tutaamini? Na watazamaji ambao wanasema nyinyi na wao mshaachana.
Simu nimeacha.
Mmeacha wapi?
Basi nafikiri kuongea naye tu kawaida ndo nashindwa. Yaani nyinyi mnafikiri tumeachana?
Hapana, mimi sio watazamaji wenu ambao wanafuatilia vipindi vyenu.
Ndio wanafikiri tumeachana eh? Hivyo ndio wanafikiri. Mbona ni ujinga?
Yeah.
Mimi na Bobo tuko fresh, wala hatuna shida yote. Labda walifikiri hivi wakiposti hivi wanaposti hivi sijui eti tutaachana. Hatuachani. Hizo ni kelele tu za warusha vumbi.
Za chura. Ni kweli.
Yaani hazitusumbui.
Ndio kama wanasema kelele za chura hazisababishi tembo kunywa maji.
Ndio hivyo.
Okay, hebu sema neno moja kwa ajili ya Baba Lao TV na mashabiki zenu ambao wanatazama sasa hivi.
Mi Kila TV napenda kwa sababu inatuletea vitu bora na kutuelimisha pia. Mashabiki wa Baba Lao TV wazidi kufuatilia vipindi vya Baba Lao na TV zingine ili kuzidi kupata vitu bora.
Neno moja kwa Afande Mapiano.
Sina la kumwambia. Sina la kuongea naye.
Ila
Hamna kitu, sitaki.
neno moja kwa ajili ya Bobo.
Nampenda.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.